Sisi kama wizara pamoja na wataalamu wetu wa hapa nchini, baadhi yao ambao wamekuja hapa na walikuwa na kazi maalum wakishirikiana kwa pamoja kwa ajili ya kufanya upasuaji wa watoto ambao ni mapacha na ambao walizaliwa na matatizo ya kuungana kwa kifua na tumbo. Kabla siendelea, pia ningependa kutambua uwepo wa mama, si yupo hapa, mama wa hao watoto. Yuko hapo mama wa hao watoto, mama mmemwacha kule, lakini yupo, alikuwa yuko kule ndani. Lakini pia kuna wenzetu ambao wanasapoti hawa familia ambazo zinazaliwa, watoto wanazaliwa kutoka kwenye familia ambazo ni wa mapacha, ambao kuna Eden Foundation, nadhani mwakilishi wake yuko hapa, Mama Mbena na wenzake. Ndugu wanahabari na wananchi wote na wataalamu wenzangu hapa, mimi nimekuja hapa kwa mambo mawili tu. Moja ni kutoa salamu kutoka kwa serikali kwa wataalamu wetu, na hizi salamu zinatoka kwa Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini pia Mheshimiwa Waziri wangu wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu, za kuwapongeza wataalamu wetu hawa mabingwa wa kupasua watoto wa hospitali yetu ya Taifa Muhimbili wakishirikiana na wenzao pamoja na washirika wetu kutoka Bahrain kwa kuwezesha hili zoezi la kufanya upasuaji wa kihistoria wa hawa mapacha ambao walizaliwa wameungana. Naomba tuchukue nafasi kuwashukuru sana, na Mheshimiwa Rais na waziri wanaopongezeni sana madaktari wetu pamoja na timu yote ya wataalamu. Mheshimiwa Rais hata jana alitweet, nadhani mnafahamu, akionyesha appreciation au kuthamini mchango wa wataalamu hawa. Operesheni hii ni operesheni ya tatu hapa nchini. Mara ya kwanza operesheni ya namna hii inakaribia na hii ilifanyika mwaka 1994, wakati ule ikiongozwa na veterani wa mambo haya ya udaktari wa upasuaji Profesa Joseph Shija ambaye alishastaafu, lakini tunathamini mchango wake. Wakishirikiana pia wakati ule Dr. Ngiloi alikuwepo, ambaye bado tuko naye mpaka sasa hivi. Na hii operation ilileta matokeo mazuri kwa sababu mapacha hao waliozaliwa mwaka 1994 mmoja bado ana survive mpaka sasa hivi na ana umri wa miaka 28. Kwa hiyo tangia operation ya kwanza tulipata matokeo mazuri katika nchi yetu, ambayo ni miaka takriban 28 imepita tangia tuweze kufanya hiyo historia. Mara ya pili operation imefanyika mwaka 2019 hapa hapa Muhimbili, ambapo Dr. Ngiloi aliongoza hilo jopo la madaktari pamoja na Dr. Zaituni, na hawa watoto bado wako hai na wana umri wa miaka 3 na miezi 9. Kwa hii ni ya tatu, ambapo sasa hii ni kwamba hawa watoto walizaliwa wameungana kifua na tumbo, na hawa watoto sasa hivi wana takriban miezi 9 tangia wazaliwe. Kwa mnaweza mkaona kazi kubwa ya wataalamu wetu ambayo imefanyika tangia uhuru kuweza kuokoa maisha ya hawa watoto mapacha ambao wanazaliwa na matatizo. Na serikali kupitia serikali zote kuanzia awamu ya kwanza mpaka ya sita zimeweza kusapoti hili swala kwa kiasi kikubwa, na mpaka sasa hivi Mheshimiwa wetu Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kuhakikisha kwamba huu upasuaji unafanikiwa. Kwa hiyo tuendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais Kwa hiyo na kwa kuendelea kutusapoti katika sekta ya afya. Hawa watoto mapacha ambao ni Rehema na Neema, kama nilivyosema, walizaliwa tarehe 21 mwezi wa 9 2021 katika wilaya ya Maswa mkoa wa Simiyu. Na baada ya kuzaliwa walipelekwa kwenye hospitali ya wilaya Maswa, na kwa bahati nzuri asijui walipata wapi namba yangu, mmoja wa hawa walezi mwaka jana alinipigia simu akiomba msaada wa kwamba amezaa ndugu yake mapacha yuko pale hospitali ya Maswa, anaomba msaada asaidiwe. Na nashukuru niliweza kumuongoza wakaweza kwenda kwenye hospitali ya taifa Bugando, ya kanda Bugando. Naomba nitoe shukurani kwa watumishi wa hospitali ya Maswa kwa sababu ndio walikuwa wa kwanza kugundua tatizo la hawa watoto. Lakini vile vile walifacilitate process ya kumpeleka Bugando wakiongozwa na Sister Masenga, ambaye baada ya kuwa nimepata hizo taarifa nilimuomba aweze kuwa standby pale Bugando aweze kuwapokea. Kwa sisi kama serikali tunashukuru sana kwa wenzetu kuanzia kule Maswa, watumishi wenzetu, lakini pia Bugando, na hatimaye hao watoto wamekuja kufika hapa, wameweza kufika hapa Muhimbili. Naambiwa hapa Muhimbili sasa wamekaa takriban miezi 7 wakihudumiwa, lakini pia wakiandaliwa kwa ajili ya hii operation. Kwa hiyo kwa ujumla wenu wataalamu wetu tunaendelea kuwashukuru sana na asanteni sana kutufikisha hapa kwa hawa twins. Zoezi la kuwatenganisha hawa watoto kwa taarifa nilizopewa limeanza kwa hatua mbili. Kwanza ilifanyika operation ndogo tarehe 1 mwezi wa 6 ikiongozwa na daktari bingwa mbobezi ambaye yuko hapa Dr. Abdullah pamoja na Profesa Martin Koba, ambapo walishikiana na wataalamu wetu wa ndani, na hii operation ilikuwa kwa ajili ya kuandaa tunasema kwamba walikuwa na expand tissue ili iweze kuandaa mazingira mazuri kwa kufanyika hii operation. Kwa hiyo tarehe 1 mwezi wa 6 walifanikiwa wakaweza kuwafanyia operation ndogo hawa watoto, hawa twins, na operation kubwa sasa imefanyika tarehe 1 mwezi wa 7, ambao ni siku leo ni siku ya 2 sasa ya 3 inaingia tangia operation ifanyike. Operation hii imefanyika kwa mafanikio makubwa ikihusisha wataalamu 33. Wataalamu 33 wameshiriki kwa pamoja kuweza kuokoa maisha ya hawa mapacha. Kwa maana ya wataalamu karibia 28 wa ndani na 5 ni washirika wetu kutoka Bahrain ambao walikuja kama timu, na wengine kama nilivyosema wametoka mikoani kutoka Bugando ambao wameshirikiana wa Muhimbili hapa. Kwa hiyo taarifa nilizopewa ni kwamba imefanyika hiyo operation kwa takriban masaa 7. Ilikuwa ni operation ndefu ya kuwatenganisha hawa mapacha na imekuwa successful. Lakini pia kama nilivyosema, mnaweza mkaona umuhimu wa kuwa na timu kubwa, yani ilikuwa hii ni multidisciplinary team, wataalamu mbalimbali wamechangia upasuaji, kuanzia madaktari wa upasuaji, lakini pia kuna madaktari wa watoto, madaktari wa plastic surgery, na mkuu wa idara yuko hapa na amechangia kwa kiasi kikubwa, anesthesia, lakini pia wauguzi. Kwa hiyo hii timu yote iliungana kwa pamoja kwa ajili ya kusimamia hili zoezi na madaktari wengine ambao walikuwa na sapoti kutoka idara zingine. Na hii ndio spirit ya fani yetu ya udaktari, huwa tunafanya kazi kama timu.
Napenda kushukuru taifa letu pamoja na hospitali ya Taifa Muhimbili kwa kuweza kunitenganishia watoto wangu salama pamoja na madaktari kutoka nje. Nashukuru sana.
Pamoja na ICU ya watoto PICU wamenikarimu na kunilelea watoto wangu ipasavyo, nashukuru sana.
Kabla ya hapo ulikuwa unapata changamoto gani na sasa hivi unajisikiaje?
Kabla ya mwanzo nilikuwa napata changamoto nyingi tu nilizozipitia, lakini sasa hivi ninafurahi kwa sababu napata kila mahitaji ya watoto nayapata hapa hapa PICU. Na mwanzo na wadi nilizokuwa nakaa nilikuwa napata mahitaji ya watoto, kwa kweli nimelelewa vizuri pamoja na watoto wangu. Niwapokea watoto kwa kweli siku 6 na nilimshukuru Mungu, japokuwa binadamu hawakosekani wa kukuambia watoto wao wasitenganishwe watakufa, lakini mimi Mungu niliamini kwamba watoto wangu wanatenganishwa na watabaki salama. Sikujali maneno ya watu, nilijali na niliamini na nilikubali matokeo ya watoto wangu na madaktari wangu walivyoniambia kutokana na majibu ya watoto wangu.
Napenda kuchukua nafasi hii adhimu kuwashukuru wataalamu kutoka nje ya nchi wakiongozwa na Profesa Martin Kobani, Dr. Abdullah, Dr. Dafir Al-Muhsin, Dr. Pandey, Dr. Abir kwa kujitolea muda wao kuja hapa all the way kutoka Bahrain mpaka Tanzania kuungana na sisi. Hicho sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana kwa sababu wana mambo mengi ya kufanya, lakini wakasema hapana, lazima tuungane na madaktari wenzetu Tanzania ili tuweze kufanikisha hili jambo. Na pia nawashukuru na kuwapongeza wataalamu wenzangu wote kuanzia madaktari, wauguzi waliotupa sapoti yote katika kufanikisha hospitali hii operesheni hii kubwa ya kuwatenganisha hawa watoto. Lakini yote haya yamewezekana kwa sababu ya miundo mbinu iliyopo katika hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili, na hii imewezekana. Tunaishukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan na wizara yetu ya afya, ameiwezesha wizara yetu ya afya. Wizara yetu ya afya imeiwezesha Muhimbili National Hospital mpaka haya yote yamewezekana, kwa sababu hawa wageni wamekuja hapa, wameona miundo mbinu ya hospitali inaruhusu kufanya upasuaji wa aina hii. Kwa hiyo tunashukuru sana ndugu katibu mkuu, tunashukuru sana serikali. Mwisho naomba niseme upasuaji ulienda vizuri. Watoto leo ni siku ya tatu toka wamepasuliwa. Watoto bado wako kwenye uangalizi maalum kwa sababu upasuaji ni mkubwa, kwa hiyo bado tunaendelea kuangalia. Kwa hiyo naomba Watanzania wenzangu tuzidi kuwaombea kwa Mungu ili waweze kupona kwa haraka.